Saints. Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. This is part 4
Hii ni sehemu ya 4 ya somo letu, ya somo la leo, kuongoza kwa mfano.
of our lesson. Lead by example. Lead by example.
Kuongoza kwa mfano.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I just thank God. Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana.
And I want to bring it into your remembrance, the early part of the lesson,
Nataka kukumbusha mwanzo wa somo letu
where we had read from 1 Timothy 4 and 11 and 12.
tulisoma waraka wa kwanza wa Timotheo 4:12.
And to bring to your remembrance that these things command and teach. Let no man despise thy youth, but be an example to the believers of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity.
Yeah.
Amen.
Ambapo alisema mtu asikudharau ujana wako, uwe mfano.
We're going to need to do these things.
Akatoa kwa maeneo ambayo unapaswa uwe mfano. Haleluya.
Yes, we're going to need to do these things.
Inabidi tufanye mambo haya
Hallelujah. To be able to lead by example.
kuweza kuongoza kwa mfano.
Amen.
Amen.
I like what it's saying by conversation and by love and by spirit and faith and purity.
Kwa upendo, kwa usafi, kwa elimu.
Amen.
Alitoa mifano maeneo mbalimbali.
Amen. Let these things be in you as also is in Christ Jesus.
Amen. Wacha mambo yajae ndani yako kama ambavyo yalimejaa kupitia Yesu Kristo kwa neno lake.
Hallelujah. Reading from 1 John
Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 2, verses 27 through 29. Read that, please.
2:27 mpaka 29. Tutasoma katika jina la Bwana. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Hallelujah.
Okay. And I'm going to expound on that.
Up to 29. Let me read 29, please.
29.
Tutasoma 29 kumalizia. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
I want you to read 1 John 2 and 6.
Nitasoma 2:6. Nitasoma katika jina la Bwana,
1 John 2 and 6.
inayosema kwamba yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Amen. He that saith he abide in him ought to himself also to walk, even as he walked. Amen.
Yes, amen.
The scripture proved me to be true.
Maandiko yanahakikisha kwamba tulichokuwa tunaongea ni hakika.
I said that earlier in reference to us being like our Savior and walking as our Savior and doing the things as what our Savior have done as an example.
Ametoa mfano jinsi ambavyo mwanzoni alizungumzia tunapaswa kuenenda sawasawa na Kristo anavyoenenda.
Amen.
Amen.
Amen. And to suffer as Christ has suffered, arm yourself likewise.
Na kama ambavyo Yesu alipitia mahangaiko mbalimbali, na sisi tujitayarishe hivyo hivyo.
Amen. They talked as he was healing the sick, raising the dead, casting out devils, giving, loving, doing those things, ministering unto his people.
Amen.
He was being ridiculed. He was being put down. They were looking for things to accuse him out of his mouth,
Walikuwa wanatafuta wakati anahudumia watu, anaponya, anafungua watu, walitafuta vitu mbalimbali vya kumshitaki na kumsingizia
that they may have him killed or crucified.
ili waweze kumuua au kumsulubu.
Amen.
Amen.
Praise God. 1 John 2 and 27. But the anointing which ye have received of him abideth in you. The Holy Ghost of which God give you, hallelujah, that abides in you.
Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yako
And ye need not that any man teach you.
hamhitaji mtu yoyote kuwafundisha.
But as the same anointing teach you of all things, and is true, and is no lie, and even as it hath taught you, ye shall abide in him.
Amen.
Amen. And now, little children, abide in him, that when he shall appear with, hallelujah, we may, Hallelujah, have confidence and not be ashamed before him at his coming.
Amen. Yes. Mm-hmm.
Amen.
Amen.
If ye know that he is righteous, ye know that everyone that doeth righteousness is born of him, born of God.
Mm-hmm. Yeah. Amen.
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 Everyone that doeth righteous, everyone that trusts in him and do good is of God.
Kila mtu anayetenda haki, anayemwamini na kutenda mema ni wa kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise God.
Haleluya.
Let's go to James 1 and chapter 1, verse 22.
Tuende kwa kitabu cha Yakobo
And we're going to go to verse 27, but we're going to read 22 first.
1:22. Tutasoma 22, 1:22. Haleluya. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
These are things that help you to lead by example.
Haya ni mambo ya kusaidia kuongoza kwa mfano.
Hallelujah. And it says, but, hallelujah, but be ye doers of the word and not just hearers only, deceiving your own selves. Amen.
Amen.
Don't be just, I gave the example that the Lord gave. He said, which one did the will of the servant? The one that said, I go and don't go, or the one that say, I won't go but repent and went.
Alitoa mfano hapo mwanzoni wa nani aliyetii, yule aliyekataa na hakwenda, au yule aliyekataa akaenda.
And not just to be don't be just a hearer of the word.
Aliyekubali hakwenda na aliyekataa akaenda.
Faith do come by hearing and hearing by the word of God.
Imani inakuwa kwa kusikia. Usisikie tu mtu, usio msikilizaji tu wa neno, bali wewe unatii.
But to be a doer of the word.
Kwa kuwa mtendaji wa neno,
Amen. To be a worker indeed.
ukiwa mfanyakazi wa kweli kweli wa Mungu.
For faith without, as the body without the spirit is dead,
Kama ambavyo mwili bila roho imekufa,
faith without works is dead also.
imani bila kazi zinazoambatana na ile imani nazo inakuwa imani ile imekufa.
Jesus said, I have every man's reward in my hand according to his works.
Bwana amesema ninakuja na tija au mshahara kwa kila mmoja sawasawa na kazi zake.
Amen. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Amen. Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
I want you to read James 1 and 25, please.
25, waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza 25. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
But whosoever looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deeds. 26, please.
26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
If any man among you seem to be religious and bridles not his tongue, hallelujah, but deceiveth his own heart, this man's religion is vain. It's, you got a lot of people that give a lot of lip service.
Kuna watu wengi wana maneno mengi sana,
They say what they're going to do. They're going to do this. They're going to do that. They make all these commitments and do nothing.
wanasema nitafanya hiki, nitafanya hiki, anajifunga na mambo mengi, ahadi nyingi, lakini hafanyi chochote.
The Bible talks about the idle mind being the devil's workshop
Biblia inasema akili ambayo haijishughulishi shetani lazima ataitumia.
and not to be slothful in business.
Na tusiwe wavivu katika shughuli zetu.
Amen. A man don't work, he don't eat.
Mtu asiyefanya kazi na asile.
But it's some, there's some that in the scriptures pertaining to the scriptures here, hallelujah, that are deceiving themselves, not being, being not just hearers of the word, but God wanted them to be doers, but they're deceiving their own selves. But God saying, look into the perfect law and continue therein, and that and doing, and one being a doer of the works, this man shall be blessed.
Yeah.
But if any man be religious
Mtu akijiona ni mtu wa dini,
You know, you got a lot of people that have a lot of religion.
kuna watu wana dini nyingi sana,
You know, they got a lot of word, but they don't walk in the word.
wana neno nyingi la neno, wanaweka maandiko, wananukuu,
They don't do what the word say.
lakini hawafanyi lile neno linavyosema,
They don't keep his commandment.
hawatunzi amri zake.
The Lord said, if you love me, keep my commandment.
Bwana amesema mkinipenda tii amri zangu.
Amen.
Amen.
Amen. And they deceive their own heart. This man's religion is vain. Read 27, and it tells you what pure religion is.
Tunaambiwa hapa mstari wa 27, dini safi ikoje? Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
And leading by example, I realize that pure religion is undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless. There are some children out here without mothers and fathers.
Kuna watoto ambao hawana wazazi,
Amen. To visit them, to show some love towards them, to help them.
kuwatembelea, kuonesha upendo kwao, kuwasaidia,
And widowers
na wajane
in their sickness, in their affliction.
katika ugonjwa wao, katika mateso yao.
There's a lot of widowers that are men and women,
Kuna wajane ambao ni wanaume, wengine wanawake, na wako peke yao,
and they're alone, and they lost loved ones
wamepoteza wapendwa wao ambao walikuwa ni mke wake au mume wake,
that they became one with, and to comfort them in their affliction, in their sickness.
na kuwafariji katika mateso yao, katika magonjwa yao.
Hallelujah.
Haleluya,
And to keep himself unspotted from the world. Amen. To keep yourself without spot or blemish.
amen. Kujilinda na dunia pasipo mawaa.
In the Old Testament, it said to help the widow, the orphans, the widowers, and the strangers.
Katika Agano la Kale walikuwa wanasema wasaidie wajane, yatima na wageni wa nchi ile.
God included the strangers.
Mungu aliwaunganisha pia na wageni wakati ule.
Praise God. Let's go to Matthew, St. Matthew 5:16.
Mathayo 5:16
St. Matthew 5:16. I'll read it first. Let your light so shine before men that they see your good works and glorify your Father which is in heaven.
inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
You know, the man of God, the under shepherds, the pastors, the angels of the house, and hallelujah, and what they do for the Lord, hallelujah, it's such a blessing to the saints, hallelujah.
Watumishi wa Mungu, wachungaji na wanaomtendea Bwana ni baraka sana kwa watakatifu.
I understand what Paul says, it's better for me. I much want to be with the Lord, leave here and be with the Lord, but it's better that I be here and teach you the will of the Lord that you might be saved,
Unaona, Paulo anakumbuka alivyosema angependa kuwa na Bwana aondoke duniani hapa, lakini anaona ni bora abaki awafundishe ili waweze kuokolewa,
that you may have an understanding of his will and his way.
kuweza kuelewa mapenzi yake na njia zake.
Amen. And hallelujah. And I love how in leading by example and giving a sound doctrine, how you can look down one end of the pew and look at the other, and the brothers are dressed the same.
Inafurahisha sana ukikaa kwenye ibada, ukiangalia upande huu na upande huu, unaona wa baba katika kanisa wamevaa kwa wamefanana, wanajiheshimu.
The brothers are carrying themselves in integrity. The brothers are, you can see holiness written all over them.
Unaona utakatifu huko juu yao.
The women dressed unto holiness,
Wanawake wamevaa kwa utakatifu,
having their head covered and so forth, in which God has called.
wamefunika vichwa vyao kama Bwana alivyotuitia.
Everybody being in their prospective place in the house of God.
Kila mtu yuko kwenye sehemu yake katika nyumba ya Bwana.
Amen. The ushers having the uniform.
Na wale wakaribishaji wageni wana nguo zao, wana uniform.
We back on the uniform. Somebody say, come as you are, but if you're in the military, you must stay in uniform all the time, except for those times that you're allowed to put on leisure clothes.
Unaona watu wanasema njooni kama mlivyo, lakini ukiwa kwenye jeshi unavaa uniform yako muda wote, isipokuwa kuna wakati umeruhusiwa labda uwe na siku za kupumzika.
Like on your job, they give you a break. In the military, you have a break that where you can have some time to yourself to relax, to re-energize. That's a time that you can maybe you can put on some civilian clothes. That you have limited travel, you know. But primarily, you have a uniform to wear, you have a rank, you have a number in that army.
Unaona kijeshini kuna muda wa mapumziko ambapo una muda wako wa kupumzika.
Lakini muda mwingine wote unakuwa unawajibika na unatakiwa uvae na uenende kwa jinsi ambavyo jeshi linahitaji uenende.
Amen.
Amen.
And what you wear identifies your country, identifies your allegiance. Amen. To your flag, to your people, to your country.
Na uniform unayovaa ya kijeshi ile inawakilisha nchi unayosimamia, uongozi unaosimamia na ranki yako, yani cheo chako.
When we dress, hallelujah, sanctified, set apart from the world.
Tunapovaa tumejitenganisha na ulimwengu.
When we dress unto holiness, it shows our commitment to the Lord.
Tunapovaa katika utakatifu inatuonesha tumejitoa kwa Bwana,
Hallelujah. Our commitment to the cross.
tumejitoa kwa msalaba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And we just thank God for, hallelujah, that in our homes,
Tunamshukuru Mungu katika nyumba zetu.
even on Sunday mornings, I remember that it was gospel music that was played up and down the street.
Hata asubuhi Jumapili nakumbuka kwa kuna mziki wa dini mtaa mzima, yani watu wanaimba nyimbo,
You could smell bacon from one end of the block to the other, where everybody was getting their family together, getting their Sunday clothes on to press their way to the house of God.
watu wanapika kujitayarisha Jumapili. Kila mtu anatayarisha familia yake kwenda kanisani, kwenda katika nyumba ya Bwana.
And the rule was, if you didn't have your Sunday clothes on, if you wasn't ready, whatever you had on, that's what you wearing. You going out the door.
Sheria ilikuwa kwamba ikifika wakati wa kutoka kwenda kanisani, hujavaa nguo zako, hicho ulichokivaa ndio unaenda nacho kanisani.
You going to church. It was not good if we had to wait on you.
Na ilikuwa sio nzuri eti familia nzima eti kusubiri wewe unavaa.
If you know Sunday, we going to church.
Ukijua Jumapili watu wote wanaenda kanisani,
And you don't wear your Sunday clothes during the week.
na uvae nguo zako za Jumapili za kanisani eti katikati ya wiki.
Oh, well, things have changed, haven't
Mambo yamebadilika siku hizi sana.
they? They got what they call prophets. They got hair all the way down their back
Kuna manabii nywele mpaka zimeshuka na wamesuka kama mapembe.
and braids that look like horns. And God says it's a shame for a man to have long hair.
Na Biblia imesema ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu.
They got men that got beanie caps on their head in the pulpit.
Kuna wanaume wamevaa vikofia katika madhabahu,
And the word of God says that a man should not pray with his head covered in the house of God.
na Biblia imesema mwanaume asiombe amefunika kichwa katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah. We must, hallelujah, we got to do what the Lord say do.
Haleluya. Tunataka tufanye Bwana alichosema tufanye.
Amen. Somebody might get mad. Somebody might get upset.
Mwingine anaweza akakasirika ninaposema hivyo.
But you know what? Don't get mad with me. It's the Lord's word.
Usikasirike, ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
He said a man should not wear a hat while he pray. Don't wear a hat.
Tumeambiwa wanaume wasivae kofia wakati wa kuomba. Usivae kofia wakati wa kuomba.
If it's a shame for a man to have long hair, why you got it down your head, down your back like a woman?
Kama ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu, kwa nini nywele zako ziko ndefu mpaka mgongoni kama mwanamke?
If you profess to be a prophet, you profess to be leading by example, and God speaks to you, how is it that I know the scripture that it's a shame for a man?
Kama wewe ni nabii na Bwana anasema na wewe,
Don't nature teach you that it's a shame for a man to have long hair, but you got long hair down your back like a woman, and you're going to tell me what God is saying? How am I to believe you
nitakuamini vipi kama nabii? Umenapewa neno la Bwana unipatie, ulipatie kanisa, lakini lile andiko linalosema mwanaume asiwe na nywele ndefu wewe haulitii. Nitakuamini vipi
when I know that you're being disobedient to God's word?
wakati ninajua haulitii neno la Mungu?
You put yourself in question.
Unajiweka mwenyewe una kwenye shuku, kwenye shaka.
But we got to lead by example. We got to do things, do what the Lord say do.
Inapaswa tufanye Mungu alichosema tufanye.
Amen.
Amen.
I didn't come to fight with you, but I come to warn you.
Sikuja kupambana na wewe wala kugombana na wewe, nakuja kukuonya.
He said, you'll be a good minister of Jesus Christ if you warn the people.
Tumeambiwa tutakuwa watumishi wema wa Mungu kama tukiwaonya watu.
I warned you about marriage.
Nikuonya kuhusu ndoa,
I warned you about the lust of the flesh.
nimekuonya kuhusu tamaa za mwili.
You'll be a good minister under Jesus Christ if you bring it to the remembrance of God's people that the will of the Lord.
Ninakuwa mtumishi wa Mungu niliyeitwa sawasawa, ninayesimamia nafasi yangu sawasawa, nikiwakumbusha watu kuhusu neno la Mungu, nikiwaonya.
Let us read Matthew 12 and 35 through 37, please.
Mathayo 12:35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Hallelujah. A good man, hallelujah, out of the good treasure of his heart bringeth forth good things. And the evil man out of the evil treasures, hallelujah, bringeth forth evil things. 36.
36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya hilo siku ya hukumu.
But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall be given account thereof in the day of judgment. Read 37.
Amen. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
For by thy words thou be justified, or by thy words thou shalt be condemned. Amen.
Amen.
So we talked about the first and second, the resurrection unto life and the resurrection unto damnation.
Tumezungumzia ule ufufuo wa uzima na ufufuo wa hukumu.
We talked about, hallelujah, we just read the word of God where Jesus is telling us that every idle word will be brought into the judgment.
Tumeshasoma hapa andiko, kila neno lisilokuwa na maana tutahukumiwa.
So as we lead by example, let us do like Paul said, to walk in truth.
Kama ambavyo tumejifunza hili somo, tuongoze kwa mfano, tutembee katika kweli.
He said, I rejoice that, he said that God's people are walking in truth.
Yaani anasema anafurahishwa watu wa Mungu wanatembea katika kweli.
For God said, a liar will not tarry in his sight.
Mungu ameshasema yule anayesema uongo hatasimama mbele zake.
Let us read John 12 and 48 and 49, please.
Twende waraka wa Yohana 12:48 49, 48. Yeye anikataaye mimi, asiye kubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Amen.
Amen.
He that rejected me and received not my words hath one that judges him.
Mm-hmm. Yes.
The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day.
Mm-hmm. Yes.
For I have not spoken of myself, but the Father which sent me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He give me a commandment, what I should say and what I should speak.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
I remember when he was turning the water into wine at the bridal wedding.
Wakati nakumbuka wakati anabadilisha maji kuwa divai kwenye harusi, alipoomba vile vyombo vya kujaza maji,
Mother, when he asked for the water pots, his mother said, whatsoever he say, do it.
mama yake alisema chochote anachoambia mfanye, fanyeni.
Whatsoever he asks, do it.
Anachoambia mfanye.
Amen.
Amen.
The Lord said, go.
Bwana alisema nenda.
He said, come.
Anasema nenda, njoo nifuate.
He said, follow me. Huh?
Haleluya.
Huh? He said, love. He said, give. Hallelujah.
Onyesha upendo, toa, shuhudia.
He said, witness. Whatever God say,
Chochote Mungu anachokwambia ufanye, fanya ili ubarikiwe.
do it. And be blessed. Hallelujah.
Amen.
1 Peter 5 and 3.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:3, tutasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, yes, 1 Peter 5 and 3. No, let's go to 2 Peter. I want to expound on 2 Peter 2 and 6.
Waraka wa pili wa Petro 2:6.
Uh-huh. Thank you, Lord.
Tutasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
And turn the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemn them with an overthrow, making them an example unto those, hallelujah, unto those that after should live ungodly. Sodom and Gomorrah and the sins that were committed in those cities
Sodoma na Gomora na dhambi zilizofanyika kule na katika miji ile
was made an example.
ilifanyika kama mfano.
Hallelujah. That after should live ungodly, those that live ungodly Says fire and brimstone. It was an example, fire from heaven and brimstone that consumed because of their wickedness.
Kwa ni mfano moto kutoka mbinguni ambao iliwameza kwa sababu ya ubaya wao na dhambi zao, uovu wao, bali wenye haki wataishi kwa imani.
But the just shall live by faith. Praise God. 1 Peter 2 and 21.
Waraka wa pili wa Petro 2:21 inasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps.
Yes. Amen.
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 Christ has suffered for us.
Bwana ameteseka kwa ajili yetu Kristo,
And I explained that suffering in the other parts of the lesson
na ameelezea mateso haya kwenye sehemu nyingine ya somo,
of Calvary cross and the shedding of his precious blood for the sins of the world.
damu aliyomwaga, mateso ya msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi la ulimwengu,
Hallelujah. How he was beaten and spat on and cursed
alivyotemewa mate, alivyopigwa, alivyotukanwa
and hung on the tree
na akatundikwa kwenye mti kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
for your sins and mine. Hallelujah. And how he suffered and leaving us an example of his suffering.
Akawa ametuachia mfano wa jinsi ya kuteseka.
And as I said earlier, I'll say again, as Christ has suffered in the flesh,
Na nilivyosema mwanzo, nasema tena, jinsi Yesu alivyoteseka katika mwili, tujitayarishe na sisi hivyo hivyo.
arm yourself likewise.
Kwa hiyo usishangae mateso ya duniani hapa,
Amen. And to be able to lead by example.
kuweza kuishi, kuongoza kwa mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
Example of God's holiness.
Mfano wa utakatifu wa Mungu, utakatifu wa rehema zake.
Example of God's grace and mercy. We represent Christ.
Tunamwakilisha Kristo, ni sisi ni wa balozi wa Kristo.
We're ambassadors for Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Doing the work of an evangelist.
Tukifanya kazi ya mwinjilisti, tukihakikisha kazi ile tuliyoitiwa tunaitimiza sawa sawa,
Making full proof of our ministry. Praise God that we should follow his steps.
tuzifuate hatua zake.
Amen.
Amen.
If we walk in the light, as he is in the light, then we have fellowship one with another.
Tukitembea katika nuru kama ambavyo yuko nuruni, tunaushirika sisi wenyewe kwa wenyewe,
And the blood of Christ cleanses us of all our iniquity.
na damu ya Yesu inatusafisha dhambi zetu zote.
Thank you, Jesus. Romans 13 and 13.
Warumi 13:13. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
The last scripture talk about that we should follow his steps. And this scripture says, let us walk honestly. Hallelujah. As in the day. Not in rioting or drunkenness, not in chambering or wantonness, not in strife and envy.
Yes.
Amen.
Amen.
Let us not walk unruly, but let us walk in God's wisdom.
Yes.
Let us walk honestly before God and man.
Amen. Yaani twende kwa uaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu,
Not being drunk, not being in a riot.
sio kwa walevi,
I'm talking about being loud.
kuwa na makelele, watu wa fujo, watu wa fujo wanataka tu kuonekana.
Talking loud, to be seen. Amen.
Amen.
Not in a whole lot of strife and a whole lot of envy, but having, hallelujah, but having a meek and humble spirit in Christ.
Sio kwenye ugomvi na fitina, wivu. Kuwa na roho ya unyenyekevu mbele za Mungu, mbele za Kristo.
Philippians 4 and 9, please.
Wafilipi 4:9, tusome katika jina la Bwana. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa imani, samahani, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Philippians 4 and 9.
Amen.
Thank you, Lord. It says, those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do it.
Thank you, Lord.
What Apostle Paul said, those things that you see in me, those things you see me do concerning the body of Christ, hallelujah, and how I lead by example, I want you to do it.
Yes. Amen.
Amen. And God and the God of peace shall be with you.
Amen. Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Ephesians 5 and 1.
Waefeso 5:1. Vivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, kwa ajili yetu, Sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 2 and 3, please.
3 na 2 na 3. Mkaenende kwa upendo. I already read 2.
Praise God.
I read 3.
Read 3.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
You cannot be a leader. You cannot be, you can't do it. You can't go with the model of do as I say and not as I do
Kama kiongozi huwezi kusema fanya ninachosema, sio fanya ninachofanya, bila kuitwa mnafiki.
without being labeled a hypocrite. Amen.
Amen.
Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love as Christ also have loved us, and have given himself as an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling Savior. Amen.
Amen.
But this is why I say you cannot lead people. You cannot be a leader and be caught up and do as I say and not as I do. And hallelujah, because it says here in Ephesians 5:3, but fornicators and all uncleanness, uncleanness, covetous, let it not be once named among you as becoming saints.
Ndicho maana nimesema mwanzoni, huwezi kuwa kiongozi lakini unataka watu wafanye tu unachowaambia, lakini wewe utii yale unayoyasema. Ndio maana andiko hilo linatueleza.
Okay, I'm going to read 4, and I want you to read 4 through 6 in a moment. Neither filthiness, nor foolish talking, nor jesting, hallelujah, which is not convenient, hallelujah, but rather giving of thanks.
Haleluya. Wala aibu.
Hallelujah.
Amina.
No jokes, no play, no foolishness.
Acha michezo, acha mizaha, acha upuuzi.
Amen. Read number 4, please.
Namba 4. Haleluya. Wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Amen. This is, amen.
That is 4.
This serious business about going, it's either heaven or hell.
Yaani hii ni vitu vya serious, kwenda mbinguni au jehanamu.
Don't have any time for foolishness.
Hakuna muda wa upuuzi wala utani.
I'm about my Father's business.
Yaani inabidi wewe ni mtu kwa ajili ya kazi ya baba yako.
Hallelujah. Jesus, his mother and father, when they was on their way to, I believe, to celebrate Passover, and Jesus wasn't there, and he was back home. Hallelujah. They turned back around, and they said, me and your father were looking for you. Where you been? He said, don't you know I'm about my Father's business?
Walipokuja kumtafuta Bwana Yesu wakati ule wa Pasaka, alipobaki sinagogi akifundisha, walipomuuliza kwa nini haukuja na sisi, akasema, je, hamjui mimi niko kwa ajili ya kazi ya baba yangu?
And I believe the Bible said that Mary said she kept those sayings close.
Neno la Mungu linasema mama yake Maria aliyatunza maneno yale moyoni mwake.
But I'm sure she remembered when the angel said that that which you conceive is of the Holy Ghost.
Naamini alikumbuka alivyoambiwa wakati anapata ujauzito wake kwamba huyo uliyempokea ni wa Roho Mtakatifu.
Amen. Read verse 5 and 6, please.
Namba 5 na 6, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Apostle Paul said, at least I preach to others and myself be a castaway. Say that, please.
Yaani mtumishi Paulo alisema hakutaka yeye ahubiri alafu baadaye yeye aje akataliwe, atupwe.
Amen. Other people getting saved under my ministry, hallelujah.
Amen. Watu wengine wanaokolewa chini ya huduma niliyoitiwa, aliyoitiwa, akifanya yeye kama mfano, wakati yote amekamatwa na dhambi, anahubiri eti kwa ajili ya pesa,
Using myself as an example, I'm caught up in sin, but I'm preaching for the money. I'm laying hands on people, but by faith, people are receiving the Holy Ghost, and I'm the one that's being lost.
na watu mikono, watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa imani, alafu mimi eti kumbe mimi mwenyewe ndio napotea. Haiwezekani, hapana.
No, God forbid.
Hapana. Mungu, yani Mungu hapana.
Amen.
Hapana.
But it can happen.
Lakini hata ikatokea.
Why? Because it's their faith that's going to make them whole that's in Christ Jesus.
Kwa sababu inatokeaje? Kwa sababu ni imani yao ndio itawafanya wawe kamili katika Kristo. Inategemea jinsi walivyomshika Kristo na neno.
Amen. But if you come up short and you don't have nobody to blame, you're inexcusable, old man.
Ukikuta umepungukiwa, huna yoyote kumlaumu, wewe mwenyewe huna sababu.
Umekosa sababu.
Taking all those excuses and nailing them to his cross.
Chukua masababu yote hayo ya kufanya dhambi na kuishi nusunusu katika Yesu, yaweke, yagongelee kwenye msalaba.
But we that lead by example, we have a cross to bear every day.
Sisi tunaoonyesha kwa mfano, ukiamua kuonyesha kwa mfano kama Mkristo aliyeokoka, ukubali kubeba msalaba wako kila siku.
Rendering spiritual sacrifices every day.
Kila siku unajitoa dhabihu ya kiroho kila siku.
Amen.
Sio njia nyepesi.
For it says, hallelujah, verse 5, for this ye know that no whoremonger, nor unclean person, nor covetous man, which is an idolater, have any inheritance in the kingdom of God. Let no man deceive you with vain talk, with vain words.
Amen. Maneno yasiyo na maana, wasiwadanganye.
Amen. For because of this thing cometh the wrath of God against the children of disobedience. Read those, please.
Amen. 5 and 6 again.
5 and 6.
5 and 6.
Oh, you read 3 and 5 and 6? Okay, praise God. Read verse 8 and 9, please.
Amen. Mstari wa 8 na 9. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
For you were sometime darkness, but now ye are light in the Lord. Walk as children of light. I was telling you to have fellowship with God, for us to walk in the light as he is in the light.
Alikuwa anazungumzia kutembea katika nuru.
For the fruits of the Spirit is all godliness and righteousness and truth. Amen. Read 10 and 11, please.
10 na 11,
10, 11, and 12.
10 mpaka 12. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirishwa ni nuru.
Being a, hallelujah.
Sorry, up to 12.
Up to 12, please.
Oh, yes, I read up to 13.
So, hallelujah.
I'm sorry.
In verse 10, it says, proving what is acceptable unto the Lord. What the perfect and acceptable will unto the Lord. Amen.
Mapenzi ya Mungu yaliyokubalika, yaliyokamilika, yahakikishe,
Proving that. Amen. I believe it's written in Ephesians 4 as well.
yaonyeshe. Waefeso 4 naamini imeandika pia.
Amen. Proving what is the good and acceptable and perfect will of the Lord.
Kuhakikisha mapenzi ya Mungu ya Bwana.
Amen.
Amen.
And leading by example and being a child of God.
Na kuonyesha kwa mfano ukiwa mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And having no fellowship with unfruitful works of darkness, but rather reprove them, correct them.
Na kutokuwa na ushirika wowote na kazi za uharibifu. Yes.
Amen. No, we don't have no fellowship with sin. We don't have no fellowship with darkness.
Hatuna ushirika na dhambi wala giza.
Amen.
Amen.
What fellowship do light have with darkness? None.
Hakuna ushirika wowote kati ya nuru na giza, hakuna.
But people are riding the fence.
Lakini watu wanakaa katikati ya fence.
They got one foot in the world and one foot in the church.
Mguu mmoja kanisani, mmoja duniani.
And they better repent and do their first work over again before the Lord comes.
Ni bora heri watubu, watengeneze kazi yao upya kabla Bwana hajarudi.
Amen. Being without spot or blemish until the Lord comes.
Amen.
That's all of us.
Yaani ni sisi wote tusiwe na mawaa, tusiwe na doa lolote mbele za Mungu.
The songwriter said, have oil in your vessels,
Biblia, neno mwimbaji amesema kuwa na mafuta ndani ya chombo chako,
your lamps trimmed and burning.
cha taa zako zikiwa zimeshatayarishwa na zinawaka,
Be ready when the bridegroom comes.
kuwa tayari bwana harusi akifika.
In verse 12 it says, for it is a shame even to speak of those things which are done of them in secret. Amen.
Amen.
I want you to read James. Well, right now we're going to conclude part 4 of Lead by Example.
Tunaenda kusoma, tutamaliza sehemu ya 4 ya somo hili, ya somo letu ongoza kwa mfano.
And we're going to go to finish this lesson in part 5.
Tutamalizia sehemu ya 5 somo letu.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Somo ni zuri sana.
Hallelujah.
It's a very good lesson.